Niliamini mapenzi atanipa furaha kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini. Mchinja kuku, mchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku, mchinja kuku.
Yaani shoga yangu mimi hapa ni 50,000 tu, sasa sijui tunafanyaje.
Mwenyewe hapa nilipo nina 10,000. Kwa hiyo nahisi swimming tu tukipata na kuku mmoja mmoja nadhani natosha.
Sasa basi sawa, itatosha. Sasa cha msingi hapo wewe nyumbani kajiandae na mimi niingie huku ndani niangalie nguo nivae, afu nikupitie tuondoke.
Basi sawa, mimi ngoja nikajiandae. Alafu si wajua mjumbe uwawi.
Najua.
Basi nimekutana na Sabi. Analalamika huyo.
Kwa hiyo ndugu yangu, hali halisi ndio hiyo. Sabi ana mawenge. Yaani ukiacha wenge lake lile, angetulia, yule mtoto Maria angempata. Afu ukiangalia yule Maria kwao nini maisha nini? Maisha mazuri, maisha klasi. Unaona? Huyo Sabi ameshindwa tu kujishusha, ameshindwa kutulia. Sasa yeye kila wakati anapapala, kila kitu jambo anataka lio la moto, lio la moto. Sasa kwa hali hiyo ndio ile pale muona anamkosa mtoto hivi hivi.
Tatizo Sabi anajivunia kwa kuna nini? Kuna hela. Alafu hizi hela tu.
Hata sijui.
Yaani sijui hata nifanyaje. Maana siku nyingine ukutana naye hata usisimame naye. Yaani usikubali hata kuongea naye kitu chochote. Mimi sitaki bwana.
Basi mimi shoga yangu nikichoka naambia bwana wewe, si tunamchinja kuku wetu uongo.
Hivyo hivyo mwana. Basi wewe wahi, usichelewe.
Haya poa basi.
Nakupitia sasa hivi.
Haya.
Haya, bye.
Anachojivunia yeye na ule mwanamke naye kuna nini? Kuna pesa. Kwa hiyo anavyojigamba kwamba yule mwanamke anaweza kumpata kwa hela, akati kwao kwenyewe yule mwanamke kuna hela. Haya ni mapenzi. Mapenzi na hela ni tofauti.
Sema nini mwanangu? Mimi naingia kwa nyumbani. Sasa tumboni hamueleweki.
Ah, wewe tayari nishakujua.
Mchinja kuku aisee yuko vizuri sana. Yaani nimempenda, anafanya kazi vizuri, yaani mpaka mwenyewe nafurahi moyo wangu. Alafu sasa anajituma. Yaani hata ukimwambia basi pumzika, anasema mama subiri nifanye. Yaani yuko vizuri. Yaani ningejua toka mwanzo. Yaani bora ningemchukua kutoka tulivyoanza, tulivyofungua biashara yetu. Yaani wale waliopita wote walikuwa wafanye vizuri kama wewe mchinja kuku. Yaani mchinja kuku yuko vizuri sana mwanangu.
Kweli mama. Kwanza anaonekana ni mcheshi na kingine mama, yaani watu kama wale wanaonekana wanajua sana kuishi na watu.
Vipi tena? Mbona na vyupa tena unaenda wapi?
Ah, hivi vipa nimechukua hapo nyuma maana wamekunywa wameacha.
Ehe, kuna umbea wote umeusikia hapa kazini.
Hapana, sijausikia.
Unamjua yule mchinja kuku yule?
Eh.
Basi yule Maria mtoto wa bosi anavyojipendekeza nakwambia. Inaonekana yule Maria anampenda mchinja kuku.
Sijasikia shoga yangu. Sijui kwa nikae kwanza hivi vyupa kuja kunigea vizuri udambo udambo.
Unachosema si cha uongo. Yaani nimempenda mchinja kuku yuko vizuri.
Mwenyewe siku ya kwanza tu nilivyomuona nikajua kabisa huyu atafanya kazi vizuri.
Na wewe hapo tukishakula hapa unatakiwa uende kwa yule fundi, kwa yule dada pale. Ukajaribishe, kuna nguo nimekununulia, kuna vitambaa pale. Ukajaribishe kama zina kutosha au maana sitaki kila siku kelele, oh mama leo nataka nguo, mama leo nataka nguo. Zipo kwa fundi pale, nenda kajaribisha.
Sawa mama.
Haya mwanangu, nakupenda eh?
Nampenda pia.
Asante.
Niliamini mapenzi atanipa furaha, kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa.
Sasa nitafanya nini?
Mchinja kuku, mimchinja kuku, maana sina cha kujivunia. Mchinja kuku, mimchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku, mimchinja kuku.
Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu niwapishe, ama ardhi ipasuke.
Kuna mzigo huu mama amenikabidhi, amesema nikija hapa nyumbani nikukabidhi wewe box hili, kasema umuhifadhie ndani. Sasa mimi sichelewi hapa, ninarudi kwanza kazini chapo.
Suke kidogo, mbona una haraka?
Pale kuna kazi, kuna kuku niliwachinja, sasa sijamaliza kunyonyoa, ndio nataka nirudi nikaendelee kwanza pale.
Sawa, lakini baadaye ukipata muda nilikuwa na maongezi na wewe.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo, maongezi tu mazuri.
Kama kuna tatizo mnanieleza tu, bwana umekosea hapa na hapa, kwa sababu nyinyi ndio mabosi wenyewe. Kama nimekukwaza tajiri, hamjanikwaza tajiri, mnanieleza.
Sawa, usijali. Kwa hiyo nikuandalie nini?
Mimi kula siwezi kula, nimeshiba.
Hata juisi?
Kuna mtindo ulipita asubuhi kazini pale, mama aliniagizia. Kwa hiyo toka nilivyokala pale sasa niko fresh.
Basi sawa, karibu tena. Jitahidi basi usisahau, baadaye nina maongezi na wewe kama ukipata muda.
Basi haina shida.
Sawa, usisahau.
Mimi ngoja haya, haina shida. Ngoja nikuache basi.
Aya, kwaheri.
Haya.
Wengine wanaloga na kisa mapenzi, familia zelewane kisa mapenzi.
Shikamoo.
Karibu.
Samahani,
Bila samahani.
nilikuwa namuulizia yule mkaka mchinja kuku.
Mchinja kuku alikuwepo. Nahisi amefanya fanya kazi zake hapa ila ametoka.
Ah, basi sawa, akirudi mwambie nilikuwa na shida naye.
Vipi, kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo, ila kuna vitu tu nitaka niongee naye.
Oh.
Eh.
Basi hakuna tatizo na imani zimefika.
Sawa, na mama ulimuona leo?
Mama leo bado hajafika.
Basi sawa, mimi naenda.
Karibu.
Aya, akija usisahau sasa kumwambia.
Bila shaka usijali wala.
Aya, bye.
Niliamini mapenzi atanipa furaha, kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa.
Sasa nitafanya nini?
Kitu yuko wapi?
Akishajua mfalme kinachokaendelea, wewe utajiweka kwenye matatizo.
Inasemekana Kasoti ana mahusiano na Sikitu.
Hakikisha usimwambie mtu yoyote kuni himaya hii, atakukuta makubwa.
Anjeo, wewe fanya kama nilivyokuambia.
Kosa hili alilolifanya huyu, endapo kama ikitokea mwanaimaya yeyote amefanya kosa hili, kitamkuta hiki kilichomkuta huyu bwana.
Ila sijajua Sikitu ana nia gani na mimi.
Toka asubuhi nimemwona Sikitu akitoka ndani.
Mbona mkubalie aache kukusumbua? Ili sasa sisi kupona kwetu sisi, ili mfalme asituue. Ukishafanya mambo yako tukimbie, tutawanyike hapa.
Toto kuponya majera, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa. Sasa nitafanya nini? Mchinja kuku, mimchinja kuku, maana sina cha kujivunia. Mchinja kuku, mimchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mimchinja kuku, mimchinja kuku, mimchinja kuku, mimchinja kuku. Sina cha kujivunia hapa mjini. Oh.